Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu aisee. Mungu ni mwema.
Guys, nataka kwenye intro tuongelee harusi ya East Africa. Umeona? I mean sherehe sio harusi, harusi bado.
Eh,
Ilikuwa ni mahari, process za kwanza baina ya binti wa Ruto, Charlene Ruto ambaye amechumbiwa na Mtanzania mwenzetu Isaya Yunge. Sasa bana, hii story ni kubwa sana bana. Unajua nimeangalia hapa kwenye history na nimegundua kwamba tukio kama hili kuwahi kutokea limetokea kwa rais mmoja tu barani Afrika. Ni mtoto wa rais wa Angola, Isabel dos Santos, ambaye aliolewa na Mkongo anaitwa Sindika Dokolo. Ilikuwa ni mwaka 2002, lakini huyu mfanyabiashara wa Kongo alikwisha fariki. Lakini so unaona kwamba ni moja kati ya yale matukio ambayo ni rare kutokea kwamba mtoto wa rais ama familia ya rais anaolewa na mtu wa nchi nyingine. Ndio maana hii story imekuwa kubwa sana East Africa kuanzia ile Jumamosi. Jumamosi ndio ilikuwa tarehe 8, okay, kuanzia Jumamosi. Na Isaya bwana ni Isaya ambaye ni kijana ambaye amepambana. Unajua wale ambao wamekulia kwenye familia za tuseme za kimaskini, kachunga ng'ombe. Nilifanya naye interview ambayo nilimeiweka tena na shangaa iko very relevant, sasa hivi na 100,000 views sababu watu wanapenda sana story yake. Nilifanya naye mahojiano ilikuwa ni mwaka 2019 wakati yuko na ile Soma app na teknolojia alizokuwa anazizindua na vitu kama hivyo. Lakini ulikuwa ukiongea na huyu jamaa unaona ambavyo ana vision, yani ni mtu ambaye yuko very focused na future. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kwa nini binti kama Charlene ameweza kumuelewa. Na nilikuwa naongea na Baby Sky namwambiaje, unajua ni mara unakutana vipi na mtoto wa rais mpaka mkaanzisha uhusiano?
yeah.
Sasa kwa kuonyesha kwamba kwa nini nimesema kwamba ni rare kwa mtu, tena mtu wa kawaida. Unajua at least ungesikia kwamba ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu Tanzania. Hapana, ni mtu tu ametoka Magu Nyanguge kule, kasoma shule zetu hizi, kamaliza IFM, kapambana. Sasa Rais Ruto, hii video nitawawekea wana SNS wataisikiliza vizuri zaidi, lakini nataka usikie, nyie msikie ambapo Ruto anamuongelea Isaya na ujasiri wake.
God in his own way, at his own time, has brought Isaiah to our family. And Isaiah, I want to tell you, you are welcome to this family. You will be a son in this family. And your family will be our family. Sisi wote tutatembea safari hiyo. Nakuheshimu sana Bwana Isaya kwa sababu wewe ni mtu jasiri. Sio wengi wanaweza kufika mahali wewe umefika. Katika familia hii kuna mambo mengi, askari ni wengi, watu wakorofi ni wengi. Vile ulivyopenya ni kumaanisha wewe ni mtu jasiri, na mimi nakusambia pongezi, na safari hiyo mtaenda mbali.
So Rais Ruto anasema vile ambavyo Isaya amepenya, maana hii ni familia, unapenyaje?
Amepenya.
Yani unakutana vipi na binti yangu?
Wewe mtoto wa rais.
Yani I have no idea umewezaje kuingia mpaka.
Yeah.
Mimi ya taarifa nimekutana nazo mitandaoni. Of course it's a very big event ambayo imetrend sana, ila sikupata nafasi ya kuifuatilia kwa ukaribu. Umesema tarehe 8, tarehe 8 mimi ndo nilikuwa niko Zanzibar juzi Jumamosi, nimeenda asubuhi nikarudi jioni, na nilivyorudi kuna project moja, kuna kitabu kimoja nakisoma kinanitafuna kidogo muda, lakini ni taarifa ambayo nimekutana nayo, kwa hiyo sina uelewa ndani, lakini hiyo background uliyoitoa na hicho alichokisema hapo Ruto, mimi kinanitosha kwa sababu kwanza kuolewa na mtu wa nchi ya nje, huyo ni sitting president, ni rais ambaye yuko madarakani. Ruto kagusia kwamba kupenya mpaka unamfikia mtoto wangu, Kwamba of course amezungukwa na ulinzi kama alivyosema Ali, hiyo ya kwanza mpaka unamfikia yeye, hiyo ni layer ya kwanza and that's the easiest part. The part ambayo iko complicated ni kwamba mnapoanza mahusiano ambayo yako serious, alafu wewe ni raia wa nchi ya nje pale, kikosi cha usalama kinafanya kazi ya ziada, kinaanza kufanya due diligence. Kwenye intelijensia kuna kitu kinaitwa honey trapping. Honey trapping ni pale ambapo unatumia mapenzi kumtrap au kumuingiza kwenye mtego mtu ambaye ana value wa nchi ya pili, either awe ni jasusi, either awe ni mtu ambaye ana information ya muhimu, kutumia mapenzi ili kuweza kuextract information kutoka kwake. Kwa hiyo hapo wana intelijensia wa Kenya watakuwa wamemscan inside out. Huyu je, ni jasusi wa Kitanzania? Je, katumwa? Je, yukoje? Familia yake ikoje? Kwa hiyo wamemscan inside out mpaka ameridhishwa. Na I can tell haikuwa rahisi, kwa sababu kitendo cha rais kusema nimekuheshimu, ujue there is no shortcut ya heshima. Hicho ni kitu people have to learn. Heshima is earned. Moja ya vitu vichache kabisa ambavyo huwezi ukanunua hata uwe bilionea, hata uwe ni powerful, is respect. Respect is only earned. Respect huwa inapatikana kwa kuifanyia kazi. Kwa hiyo you have earned my respect, umepata heshima yangu kwamba huku tumeshafanya vetting ya na kila kitu mpaka amepita. Kwa hiyo big up kwake kwa taarifa ambayo pia nimeisikia ambayo ameitaja Ali na vitu kama hivyo, sehemu ambazo amezipita. Ni mtu ambaye alikuwa he knows what he was doing. Sidhani kama ni bahati mbaya hivi. Unajua kuna mtu huwa anasema kabisa, mimi nataka nije ni namjua mtu mmoja ambaye alimuoa mmoja katika watoto wa familia ya Mwinyi. Sasa back then anasema kabisa, mimi nilishaeka nadhiri tangia mwanzo, nataka nioe mtoto wa rais, and akafanya kila kinachofanyika mpaka akaja kuoa. Kwa hiyo huyu is someone who was, kama hivyo alivyosema Ali, mimi sijakutana hizo, kakutana na Malkia Elizabeth, it's not bahati mbaya, kakutana na watu wakubwa wakubwa, he's very smart, na kama unavyosema uliongea naye ukafahamiana naye. Kwa hiyo that's a different level of manifestation na uwezo wa kupenya na kujiposition, lakini sio positioning, your talk, uwezo wako wa kuongea unatakiwa, your talking skills have to be very high. Yani ni hao ni aina ya watu ambaye ukimpa nafasi ya kuongea na wewe lazima akucapture.
Sasa Sma, kama umejua yani Isaya kwenye kupitch ideas, tena kupitch big ideas kwa Wachina, kwa watu wa nje, sijawahi kuona mtu mwenye uwezo mkubwa kama huyu jamaa, ndugu yangu. He is very good, I'm telling you. Kwenye interview yangu niliyofanya naye alinieleza huo ujuzi ameupata wapi.
Yani
Aliupata kwa Mhindi mmoja wakati ndo ameanza, alikuwa naye jamaa kama right hand wake. Kwa hiyo jamaa anasema alikuwa akienda kwenye kupitch ideas kwenye serikali wapi, anasema alipokuwa akifunga laptop yake hivi hakuna mtu anayechomoa mzee. Sasa amejifunza kutoka kwa yule jamaa. Kwa hata yeye ukimsikiliza dakika 2 ukikaa naye una invest kwa idea yake.
Nashukuru Mungu kwa sababu mimi sijawahi kumsikia hata akiongea neno moja, lakini kichwani najua kwamba kutokana na hiyo, yani wewe na Ali mlichokisema, analysis yangu kwamba ukishaweza kumkaribia malkia, umeweza kumkaribia si nani wa UN, umeweza kuwa na nini, those are people ambao the moment umempa nafasi ya kumsikiliza, you are done.
Yeah. Yes.
Alafu that kind of skill, sasa hii ndo kitu ambacho unatakiwa ujue. That kind of skill huwezi ukafungua kitabu ukasoma, you have to be under mentor. Yani level hiyo kwa mtu wa kawaida unaweza ukasoma ukagain something, ila angalia the best people in certain areas they were under a certain mentor. Lazima uwe chini ya mtu, yani anakumentor hapo umepatia, hapo umepotea, anakupiga msasa mpaka unakuja unanyooka. Sisi wakati tunasoma, mmoja wa walimu wetu alikuwa na usemi mmoja, yule ambaye mwalimu wake ni vitabu makosa yake ni mengi kuliko anavyopatia. Kuna mtu ambaye anasoma sana, lakini ukisoma sana bila chini ya kuwa na mentor, lazima kuna vitu utavimisinterpret, kuna vitu utakosea.
Yeah.
Unaweza kukuta pia sometimes kuna kosa kwenye chapisho la uandishi lile, wewe ukalichukua ndivyo hivyo, ila unapokuwa chini ya mentor amekaa. Mi nashukuru Mungu nilipataga nafasi ya kuwa chini ya Ruge, na Ruge alinipa nafasi mara moja, niliongea naye kikao kimoja, since then akanichukua na nikafanya naye kazi, ila ninakumbuka figisu figisu pia nilizokutana nazo pale, yani sio mchezo yani. Kwa hiyo na pia katika kusoma kwangu nishaikutana na mtu ambaye naweza sijui hata nimweke level gani, na huyo ndo nilijifunza sana kwake mambo ya saikolojia na kusoma watu na jinsi ya kuanalyze, jinsi ya kuprocess information, sio tu kwenye kusoma kwenye vitabu, ila nilichojifunza kwamba kama yani wewe ndo umeelezea exactly, alikuwa yuko chini ya master akajifunza
Yeah, master noma sana.
master mnoma. Kwa hiyo big up kwake. Mimi kusema kweli I'm happy katuheshimisha.
Yeah. Sasa
Kwa hiyo hapa kwa ndugu zetu wa Kenya tumewapiga bao moja bila.
kitu kingine interesting sasa kwenye hii, kabla tujaenda kwa Kenya. Unajua Isaya Yunge ni Msukuma wa Magu. Kwa hiyo yes, sasa kuna hiyo pride ya Wasukuma ukiangalia kwenye hii conversation yote, kwa sababu unajua uzuri ni kwamba Tanzania hatuna ukabila, lakini kila mmoja anajivunia kabila lake, anapenda, unajua.
Msukuma mwenzetu.
Lakini sasa kwa sababu Wasukuma unajua wako, nadhani ndio kabila lenye watu wengi, kwani kwa sababu wako Mwanza, wako Shinyanga, wako Tabora, Simiyu.
Yes.
Kwa hiyo ni kabila liko kwenye mikoa mingi sana. Kwa hiyo kuna hiyo pride ya Wasukuma sasa hivi, hata ukipita kwenye comment ya binti yake ameweka pale, amesema nafurahi kwamba nimeolewa na mwanaume kutoka Mwanza, Tanzania, sijui nini.
Inasema statistics.
So Wasukuma wamejaa pale, yani unaona karibu wifi, karibu Mwanza. Unajua kuna hiyo pride pia na kujivunia. Na kuna video moja amepost mwenyewe, Rostam Aziz alikuwa anampa nasaha, lakini akamwambia kwa Kisukuma pia.
Zogo akamwita akamwambia zogo, yani njoo.
Nilidhani niliponunua Nation Media Group nilikuwa nimefanya kazi kubwa sana, lakini leo nilivyomwona kijana Isaya anakuja kumwoa mtoto wa rais, nikasema kanipiku huyu. Ubebe Sogo Wasukuma mbeho bebe huyu mtoto wa rais Kigashe Chiza, Kigashe Chiza ulikwa kaweja sana. Mheshimiwa Rais, nimempa ujumbe, atamweleza mtoto wako wakifika nyumbani.
Ila huyo binti akitaka kuenjoy aende Mwanza au mikoa hiyo, mapokezi atakayoyapata aise ataenjoy sana, yani jinsi Wasukuma watakavyompokea mkwe wao ataenjoy sana aise.
Sasa utani mwingine ni kwamba Wasukuma baada ya Katoro naona mmehamia Kenya.
Alafu umenikumbusha kwenye hiyo kuna culture. Mnafahamu sungwi zile?
Yeah, Sungu nazifahamu vizuri.
Yaani nimetaja nimezimisi sana. Huku mjini hazipo. Nakumbuka sisi wakati ndo tuko tunasoma pale, tulikuwa tunakula kule, kuna culture yao. Ugali wa muogo ule wakati tuko kule, umeona? Kuna hizo kuna wakati nasoma mimi kwa mama ilikuwa ni mtaa wa Rufiji, kwa baba mtaa wa Uhuru. Primary nimesoma Nyanza. Kuna mzee mmoja alikuwa anauza chapati mpaka leo sijui ni chapati, sio chapati, maembe, sikumbuki ni maembe yani breed gani. Alikuwa mwenye anaita maembe chapati. Akikatiza kwenye mtaa, yani hajamaliza ule mtaa maembe alikuwa ameisha. Kipengine nanunua shilingi 50 50, maembe chapati, maembe. ICSA kula maembe matamu kama yale pale. Kwa hiyo nimependa sana nani alivyosema kwamba it's true culture ya Mwanza ina nani yake.
Yeah.
Kuna kiki msimu wa uwindaji ule kishafika mwezi wa saba wangapi wangapi ule watu wanaenda kuwinda kule, mnakula manyama ya pori kule. Kwa hiyo alichokisema Alice wa Kenya kwanza, Sisi tunahitaji tunakuwaje sisi tunahitaji ambao tumeenda kuoa kule. Kwa hiyo watuheshimu, tumeenda kuchukua mke kule, alafu ni kabila kubwa, kwa hiyo wawe na amani.
Yeah. Yeah.
Mimi ninachotamani
Ila kuna haters wengi. Namwambia Sma akiwa anamalizia kuna haters wengi, wengi hawajapenda.
mimi ninachotamani yule binti aje Mwanza basi, yani hiyo itakuwa bonge ya, yani waone mziki atakavyopokelewa Mwanza.
Lazima aende, lazima Magu aende.
Ah, kweli kweli.
Ali ulivyosema, hebu imagine sisi si watu na utamaduni ule mchango. Hebu imagine nasema jamani, Wasukuma namba hii hapa, hebu kila mtu apige done.
Ah,
Hebu fikiria matajiri wa Mwanza watakavyoamua kuonyesha heshima.
Ah, balaa, itakuwa balaa. Watamheshimisha.
itakuwa balaa.
Just imagine, I say.
Mtoto wa rais tena. Mtoto wa rais tena. Watu wanapenda sifa, mimi nawajua Wasukuma. Watu wanasemaga Wahaya, lakini Wasukuma miongoni mwa makabila yanayopenda sifa. Mimi najua Wasukuma. Hiyo watu watatoa kwenye comment hapo. Kwa hiyo watu wasubiri tu, yani kama unavyosema ikisemwa iwekwe hivyo. Watu wanataka unyonge. Mtoto wa rais tena, hawa Tanzania tutaki tuaibike. Na issue tena ishaingia tena Tanzania Kenya. Kama unavyojua kuna maki
Ishakuwa issue ya mataifa mawili, yani sio swala dogo hili. Yani picheni ilikuwa sio harusi kaka, hiyo ilikuwa ni wa makubaliano mahari
Kwani hiyo haikuwa harusi au ilikuwa ni nini ile? Ile ilikuwa ni nini?
engagement.
tu.
Mimi kajua ndo harusi kabisa.
Harusi bado kaka, bado send off ya imagine send off bado ambao wa upande wa baba rais ndo ataisimamia, bado harusi kaka, shughuli itakuwa nzito.
Hiyo shughuli nzito hiyo.
Hapa kuna wasanii wanakula shavu, mimi nawaona kabisa hapa kwenye akili yao.
Lazima, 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 lazima.
Watanzania wapo ambao watakula hapo hapo cheki zitasoma hapo, yani cheki za kutosha. Unajua hivyo ndo vitu watu wanaponeaga, kama ile harusi ya India ya bilionea Ambani. Hizo ndo watu wanaponeaga.
Yeah.
Hebu vuta picha kwenye show kama hiyo, afu kaalikwa Dudu Baya anapewa mic.
Ah, hapana bwana.
Ah, hiyo corporate hiyo. Hiyo ngumu kidogo. Yeah.
Lakini watapata tu wale A-list Diamond, Ali au Sauti Sol kwa Kenya. Itakuwa shughuli kubwa, itakuwa shughuli kubwa, marais watahudhuria, itakuwa hivyo yani.
Of course.
Yeah.
Kwa sababu hapo either we like it or not, kuna mtoto wa rais, kwa hiyo kuna protocol pia za kiulinzi lazima zitahusika pande zote mbili, so itakuwa it will be something very big and complex yani.
Yeah.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima, Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.